Inaonekana hata katika serikali ya kwako nasema kwamba mafuta sasa haya ya.
Ndio, mafuta ni jambo kubwa la uchumi na maendeleo, lakini mafuta si swala la muungano. Uchumi si swala la muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, kila mmoja na uchumi wake na kila mmoja na wizara yake ya fedha, mipango na uchumi. Hatuna muungano wetu haumo kwenye uchumi. Kila mtu na uchumi wake, sio na uchumi wa sio uchumi wa biashara. Kwa hiyo kuna uchumi mkubwa wa viwanda na kadhalika. Yapo mambo ya muungano, lakini sio uchumi. Kwa hivyo tunapokizungumzia mafuta, kama vile imetua tu sumu fulani hivi kwamba imejengwa hoja kama tunadhulumiwa Zanzibar. Mimi najua sana, nimefanya kazi ndani ya Jamhuri ya Muungano miaka 9.5 nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, kushughulikia mambo ya muungano. Sio tatizo. Ndio maana mimi na Rais Kikwete tukafika pahala tukalimaliza swala la kuchimba mafuta, kila mtu ajitegemee mwenyewe. Ndio katunga sheria ya bunge ile ya mwaka 2015, bara na sheria yao, sisi tuna sheria yetu. Sasa tutazame basi huo uchimbaji utakwendaje? Kama ni challenge ndio hii, lakini nasema muungano hauna tatizo. Hizo changamoto kama zipo za muungano zilizosalia, labda moja mnaijua ni kubwa, maana wakati wangu mimi na Rais Kikwete tulipunguza nyingi, tukabakisha mafuta, tukabakisha ya tume pamoja ya fedha ya muungano. Hii tume pamoja ya fedha muungano ndio bado haijamalizwa, lakini ndani ya katiba iliyopendekezwa na hiyo pia imepatiwa jawabu lake. Kwa hivyo kama kwa hivyo vikao vya kimataifa amekwenda pande mbili. Wakati mwingine watendaji wa pande moja wanaghafilika kutokwenda kutoa taarifa na mwingine hana taarifa. Haya mambo ya kiutawala. Mimi nikawahoji hawa waliojia, kuna watu wamejia watano, sita wale. Wanaambia sisi tunapendekeza katika mkataba. Nikamwambia mkataba mmeupata wapi? Nendeni kwenye tume ya Mzee Warioba mkaelezee. Unaeleza vipi mkataba mnakubali? Kwani hizi Articles of the Union sio mkataba? Hati za muungano sio mkataba? Wamesema watu wawili, Mwalimu Karume na Mwalimu Nyerere. Wamekutu kwa Kiarabu mkataba ni kutubu, kuandika, wameandika, wamekubaliana. Sasa hivi umepata wapi? Kwa hivyo kuna mambo yanatengenezwa hapa kwa sababu ya pressure group. Na vurugu ilikuwa. Mambo makubwa ndugu Mhando, na hoja zao nyingine. Kuna hoja zipo hata hataki kuzisema.
Ndio. Wewe sasa hivi uko katika awamu hii ya pili. Ya kwanza ulikuwa na Rais Kikwete, sasa upo na Rais Magufuli. Majipu huku watu wanaangalia Unguja, mbona hayatumbuliwi majipu, vitu kama hivi, staili hii kidogo huwa inakutikisa tikisa.
Hata kidogo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, mimi nimefanya naye kazi. Na mwenyewe anasema, nishasema mara nyingi mnasikia nyinyi. Mimi nimeingia mwaka 2001 nikiwa makamu rais wa Muungano, Dr. Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Mimi nimeingia 2001 baada ya kufariki marehemu Dr. Omar, akanitoa Mzee Mkapa nikaunganisha pale kwa makamu rais. Kwa nimefanya naye Dr. Magufuli miaka 4.5. Mimi kama makamu rais, yeye akiwa waziri wa ujenzi. Tumefanya kazi vizuri sana. Namjua vizuri sana. Nilipokuwa mimi makamu rais, Rais Kikwete rais, tumefanya kazi tena na Dr. Magufuli akiwa waziri wa mifugo na uvuvi, baadaye na ujenzi tena. Kwa ni mtu ninayemjua, namjua uwezo wake, namjua leadership style yake. Kila kiongozi ana leadership style yake. Na hii dunia nzima ipo. Hitler alikuwa leadership style yake mnaijua ni autocratic dictatorship. Mwingine democratic leadership. Wanaongoza kwa taratibu zao. Kwa hivyo uongozi unategemea unavyoongoza mwenyewe na wale ambao unawaongoza. Kutembua majipu hatumbui kwa kubahatisha. Uamuzi anaochukua ni uamuzi ndani ya sheria, ndani ya taratibu, ndani ya katiba. Si kama anaonea watu. Na huku kama hamsikii haina kama hayafanyi. Yapo yanafanywa. Na karibu tumesimamisha vijana kama 12.
Kuna swala kwa mfano hili la kodi sasa hivi imeshikiwa bango katika swala la muungano kule ambako kwa rais kashikashi hiyo haionekani sana huku.
Kuonekana swala jingine inategemea kama nataka mna style nyinyi, kila kitu mseme, kila kitu mchangama. Ndugu Tido Mhando, njoo na waandishi wako, kaa hapa, nitasema hivi leo. Au nyinyi mnayatafuta, nyinyi hamji Zanzibar kuyatafuta. Leo mnitafuta mimi ni hoji mmenipata. Hebu tafuteni na mawaziri waulizeni, hebu tafuteni na watendaji wengine waulizeni.
Watakwambia ni mingi hapa. Au mkinikuja muulize, hebu tuambie majipu mangapi yametafutwa, yametumbuliwa, utaratibu upi, tutaeleza. Lakini vyombo vya habari vinakaa Dar es Salaam, huku haviji. Hata mimi shughuli zote nimefanya hivi tangu tarehe 1 ya Mapinduzi. Soma magazeti ya bara, picha ndogo tu basi, taarifa ndogo tu, hamna details. Kama vile magazeti yanasafu pande moja ya Jamhuri ya Muungano. Ndio hayo watu wa makelele na muungano sasa. Yaani hivyo vyombo vya muungano huku haviji, private na public. Kwa hivyo mnapokuwa active mtajua mengi haya, mtayauliza, mtayasema, mtatufahamisha, na nyinyi mtaambia mheshimiwa, pale bandari kuna hili hili, na mimi nitafuatilia. Lakini sasa kama na nyinyi wenzetu yaibua mambo hamuonekani, alafu naambia mbona huko majipu hakuna, mtajuaje majipu wakati hamuyatafuti?
Mheshimiwa Rais, hatuwezi kumaliza bila kama nilivyokuambia kuhusiana na swala la katiba.